Kwetu sisi ni siku ya kujikumbusha yaliyowapata wenzetu, na katika kuadhimisha kwetu basi tujifunze yale yaliyowapata ambayo hawakuyataka na matokeo ya yale yaliyotokea. Kujifunza kwetu ni kujiepusha kuendelea kufanya ambayo yanaweza katuletea tabu, yanaweza katuletea vifo, yanaweza kasababisha ulemavu wa kudumu. Tukumbuke kwamba siku zote uvunjaji wa sheria za usalama barabarani ndiko kunakopelekea ajali. Makundi mbalimbali yaliyokuwepo hapa tumekuwa tunashirikiana kutoa elimu. Kwa hiyo bado tuendelee kuwafanya Watanzania wenzetu watii sheria za nchi bila ya kulazimishwa. Tuna utamaduni wa kutii sheria kwa mazingira yetu ya Tanzania kwa kumuona afisa wa polisi, kikosi cha usalama barabarani yuko barabarani, lakini hatuna utamaduni wa mtu mwenyewe binafsi kujiepusha kufanya makosa, na hii inadhihirika tunapokuwa barabarani, kwa sababu sote ni watumiaji wa barabara. Madereva wanawashiana taa kupeana ishara kwamba hapo wapo au nenda vile unavyopenda kwa sababu hawapo. Hii inaonyesha wazi kwamba utiifu wetu wa sheria za usalama barabarani ni kwa sababu ya kulazimishwa. Sasa tupeane elimu ya kuwafanya watu wetu watii wao wenyewe. Mimi niendelee tu kuomba ushirikiano mkubwa unaotolewa na TAWLA pamoja na wadau wengine kama mabalozi wa usalama barabarani na makundi mengine. Ushirikiano huu wa kutoa elimu umesaidia sana kupunguza ajali. Ingawa hata kama atafariki mtu mmoja, tuna wajibu wa kusikitika, kwa sababu kama ilivyosemwa, roho ya mwanadamu ni kitu azizi.